Ndugu zangu, nawashukuruni. Najua sote tuna furaha katika kijiji chetu. Nadhani kijana huyu ndio wa kwanza kupata degree, au sio? Kwa hiyo sasa wale ambao wanatumia vinywaji vikali, ulanzi na nini, watakuwa kwenye nyumba ya mzee Juma hapo.
Asante mama.
Haya, wale wasiokunywa hivyo vinywaji vikali, kuna ulanzi Mtogwa huko kwenye nyumba ya Mwakalinga hapo. Na wale ambao viili uwali
Wanakunywa maji waende mtoni. Mtoni, maji mtoni. Ah, samahani.
watakuwa hapo nyumbani kwangu karibu.
Samahani. Samahani.
Karibu. Ingongo.
Ikalage baha. Ikalage baha. Ikalage baha. Ikalage baha.
Ah, safi.
Sio rafiki yako nimeona wewe na muhupa huyu nyumba huyu.
Hapana, mimi nahisi roho imuuma, ila ni mambo ya kawaida, kwa sababu unajua ukimtanguliza sana Mungu mambo mengi yanakuwa. Ila naamini
Ila unatuburuza ndugu yangu.
hapana, hata mwenyewe ukijitahidi unaweza ukafanya hivyo.
Basi ngoja mimi niwahi nyumbani tukafanya homework. Twende basi.
Aise, nimechoka. Acha.
Mimi nimepata raha kweli yani.
Wewe unapata mimi nateseka. Kichwa cha.
Boris, nakupenda sana yani.
Hata mimi nakupenda sana.
Ete.
Chuma.
Mwah.
Mimi niliongea nimeelewa sana. Lakini mimi sina matatizo mimi najua. Yaani mimi yani nikina yani nani mara moja, yani nani mara moja, mara moja tu. Sikugusi tena mpaka siku ya ndoa. Mimi msikivu sana.
Kumbe unatambua kwamba kusema usiku. Nikwambia usiniguse. Toa na mguu wako kwanza, yaani unaniuzi. Toa mguu wako.
Yaani kwa kweli, yaani mimi sio kwa nafanya kusudi. Yaani maisha ya moyo wangu na nafsi yangu, maisha ya moyo na nafsi. Unajua maisha ya moyo na nafsi kuyarekebisha unatakiwa kazi. Nashindwa kurekebisha. Yaani nakupenda, nakupenda, nakupenda. Nakupenda, nakwambia nakupenda, nakudilivu, yani nakulove, yani nakupenda, yani mpaka nachanganyika. Yaani mimi nimefika hatua usiku mimi siku moja shangu kwenye kitanda. Yaani nakukumbatia, nakwambia nakukumbatia.
Sasa sio hivyo bwana.
Kumbe bwana nakumbatia nakujaribia. Kumbe bwana nakumbatia hii nani mwisho wa kitanda tusindekaanguka bwana.
Sasa sogea huko.
Ti. We.
Ndoto hizo.
Nililia siku kwa sababu niliumia kifundo cha mguu na cha mkono. Mapenzi bwana ya ajabu sana.
Ila sikiliza nikwambie. Unajua mapenzi? Kwa mimi yani binafsi. Kwa sasa hivi bado hadi tufunge ndoa afu. Si unajua? Lakini kwa sasa hivi wala sisubutu. Bado kabisa.
Hivi kwa nini unashindwa kunielewa rafiki? Eh? Nikwambie nini ili uniamini ninachokiongea? Mimi nimeshakwambia hata kama huna mchumba, lakini kwa sababu tayari mimi nina mchumba huko nilikotoka.
Boris, usinifanye hivyo.
Usimenielewa?
Unajua hapa kijijini mimi sina mwanaume, niko nakusubiria wewe.
Sawa, sikatai. Ila ninachoweza kukwambia ni hicho, kwa sababu najua kweli tulikuwa wapenzi na ile ilikuwa ni utoto tu zamani. Sisi mimi nadhani utafute tu mtu mwingine.
Boris, usinifanyie hivyo Boris. Mimi sina mwanaume mwingine Boris.
Alafu
Niko nakusubiria wewe Boris.
hapa naomba tusiongelee hapa. Nadhani unawafahamu wana kijiji hapa. Wakishatuona hivi yataanza maneno kibao.
Unaona? Tairi haizunguki wala nini. Ha! Ha! Ndio maana yani alikuwa anatumia akili, anaikokota kumbe huku nyuma kainua nione tairi inazunguka. Kumbe kainua na kokota tairi mbele na ile nyuma. Jamani, yani haya mambo kwa kweli beki kafunga na mpira. Mmeona mambo haya? Nitatangazia kijiji kizima, silazimishi tena basikeli, alafu mtu ataniona mbaya atajua yeye. Na mimi nasema hivi yani. Ha! Ni mahindi angekuwa tayari.
Ningefanyia ukarabati. Ningeenda kununua vitu vipya. Yaani
Sasa asafari tatizo la basikeli, hata kama imekatika sipiringi, imekatika chesesi, simetoroka gearbox, si tairi limechanganyikana na la nyuma, si breki zimekopeshwa, asafari.
Wewe unajifanya mjanja.
Sasa ukisikia
Nakuuliza unajifanya mjanja.
unasema
Nimekuazima nzima hii, nilikuazima nzima. Wewe nimekupa nzima basikeli nzima.
ina uhai.
Ilikuwa nzima.
Ilikuwa ina uhai.
Angalia mwenyewe. Huu mpira sio umefunga wewe.
Mimi sikiliza,
Huu mpira ulivyoichukua kwa haupo.
mpira ufungwi hapo mnati, mpira uwanjani. Nasema hayo yachana nayo, bora matatizo ya hapa.
Achana nayo gani bwana? Siwezi kuachana naye bwana. Nitaachana naye basikeli yako hii.
Taratibu sasa
Nisipokupa unasema wewe mbaya mbaya.
nasema tuongee kwa ustaarabu.
Wewe nisipokupa hii basikeli utasema mbaya. Ah, usiwe mtu wewe. Sikiza nikwambie Senga. Senga tuheshimiane bwana. Kama mtu kakupa kitu chake kitunze basi.
Nasema tuongee kistaarabu.
Ah.
Wewe ukitumia nguvu kuna furumia mdomoni, tunapata shida wenzio.
Wewe rafiki alipita yule mtoto ananisamini, yule mtoto ananisamini kutokana na usafiri kama huu.
Tatizo hili ni dogo.
Mtoto yule anambaki akiniona mwenyewe, oh, mzee Pembe na mimi I love you. Good morning teacher. Anaongea yani mtoto yule, yani yule mtoto. Unajua yule mtoto kasoma. Mtoto form 4 yule. Yule mtoto form 4. Basi tu hapa kijijini. Lakini mtoto angekuwa mjini yule.
Sasa twende kaone form 4 yake alivyosoma.
Mtoto ingepiga mtoto.
Twende kaone alivyosoma sasa.
Mtoto wewe na baskeli kusudi.
Hapo ndio aliponifurahisha, yani hapo mmepiga penyewe. Ukanionyesha, nikakuonyesha alivyosoma.
Siwezi kwenda nyumbani kwake bila nitaenda nyumbani kwake bila ratiba bwana.
Twende bwana. Sasa bwana pembe.
Sina ratiba na mtoto bwana.
Pembe.
Ah, wewe una soni, yani wewe una kijicho.
Usiwe mbisi. Usiwe mbisi.
Sasa nitaendaje? Wewe siku zote unanipeleka kwa
Sasa utajua kweli na kijicho. Twende kaone kijicho kilipo.
wapi? Sasa kuna nini huko?
Twende, kuna nini wewe?
Ah, sasa bwana, acha bwana.
Twende. Kwani uniamini?
Uko nini?
Unachuna ngozi mimi. Nitakutuna wewe ngozi.
Pale lakini lengo langu mimi sio kuumiza.
Yaani sasa wewe sikuelewi wewe unataka uniambie tu.
Unaona sasa? Oh, Mbeya. Oh, natoka Mbeya kweli, lakini sio Mbeya. Naona. Mimi nikikupa habari inakuwa na TBS.
Mtoto jinga hili linalia eti namlilia ile mgeni.
Ha?
Anamlilia eti anamlilia kama baba yake. Sasa baba yake huyu hapo anaondoka.
Sasa sikia.
Yule anaondoka yeye analia eti hapa.
Sasa analia. Si ndio mtu na mpenzi akisema mapenzi yamefariki au inakuwaje? Umeona? Ndio watoto wa Bongo Flava. Eh? Oh, mimi, oh, mimi, oh, sijui nini, oh, si unaona?
Unajua mimi nitafikia hatua nitafungwa, nafungwa hivi vinajiona nafungwa sasa.
Oh,
Kwa swala hilo nafungwa.
nina mtoto kiboko, mtoto na TBS, mtoto kipotabo, ukalapu wewe mpaka nikaloa na mate uso. Haya.
Wewe nakumbuka siku zile nilimnunulia nguo ya samani sikukuu sina nini, sikukuu kama ana baba yake, ananifanya baba yake na nimekubali namnunulia, natoa na gharama, anapenda.
Umempa kuku, mpaka kuku wa vifaranga, vifaranga vimebaki yatima. Ha!
Kinachokuchekesha nini?
Kicheko.
Sasa nakwambia endelea kucheka.
Wewe watu wanachakachua bwana.
Cheka hapo hapo. Mimi utasikia nishaua zamani na nishamfarikisha mtu. Wewe si unacheka, cheka sasa. Wewe si unacheka. Sasa cheka.
Oh, mimi, oh, mimi sijui.
Mimi siwezi kukubali mambo kama hayo. Na nitamfarikisha mtu. Na mimi nasema hivi, mwaka huu ndo mwaka wangu wa kufungwa. Nitanunua sanda mwenyewe, yani nitafanyaje mwenyewe, namzika mwenyewe, nalia mwenyewe.
Watu wanachakachua bwana.
Amenenepa ndani kwa ndani, wa mtoto sijui. Wewe unaenda kuongea na mtoto umevaa kiblausi, umevaa helmeti ya pikipiki, umevaa suruali ya mashineni ya kutolea unga, hata kutaka nani? Ha, ha, mimi ha, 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 ha. We unatembea kama katika center board, hakutaka nani? Watu wanachakachua bwana, watu wataalamu, kuna mahensamu. Rafiki yangu, nimekuangalia, nimekutazama, nimekutafakari. Tiba ya swala lolote sio kufikiria tu. Unaweza ukawasha we ukawasha mpaka miaka 20 usipate majibu. Hapa ni kudiskasi na kujadili na kuamua kifanyike kitu gani ili kukomoa pale, ili kurekebisha pale. Lakini utawasha, utainama mpaka halisi itatoboka kwa kuogopa macho yako. Hapa tujadili. Nipo rafiki yako, usiwashe peke yako, nishirikishe kinakuumiza. Kama ni swala lile, tiba mbona inakuwepo? Kuna kitu hakina tiba. Kwanza mmepima.
Unajua mwenzako kama ana mawazo.
Ah, mmepima uzito na au kule TANROADS au
Hakuna kitu yani duniani hapa. Yaani fanya janja yako wote, hangaika, umesoma sana, si una degree mpaka zinamwagika. Lakini sisi bwana, hata wewe mwenyewe ukimpata mtu unayempenda, yani mtu unayempenda hapa akakuingiza kidole machoni, mtu mwingine anaingilia kati, hata ungekuwa wewe.
Sasa usichome mafuta bure, ndugu yangu. Mimi ni my friend wako, mimi na wewe uji na mgonjwa, mimi na wewe nilokapuna mfungwa. Sawa, tuangalie hii miaka inaturuhusu kufikiria kama wanaume, walakiangamka, ruhusu roho yako sijikunje kunja ovyo ovyo. Tufanye nini yule? Mimi nakupa ushauri wa kwanza. Yule wewe si mtaalamu wa mitego, mtegee mtego wa nguruwe au ule wa nani kule polini, kajinashe au
Hivi na
umtegee alipukiwe naye
alipokeni.
kwenye nani, tuharibu kabisa mtandao
Yaani ndio uliongea sasa hivi ndio la muhimu kuliko kumtegea mitego sini.
wa kwake.
Bora kumtega pale pale Ikulu, pale pale Ikulu, pale pale anapoingia pale. Pale ukibomoa yule hamna tena ndoa. Hivi yule mtoto yule hiyo shule yake anayosoma huko si ya chekechea, si shule ya msingi, si shule gani, si chuo. Hivi yule kamaliza ndo karudi kabisa au? Sasa kinachokuchekesha ni
Yaani hapo
kwa sababu yule akirudi ndio mimi keshaniua.
hapo tumeweka A B C D, jibu lake tufanyeje hapo? Tumlipue ustawi wa jamii au
Mtoto yule, lakini mimi hata kummaliza siwezi, hata la kuamua sina. Mtoto anadundika mwenyewe na vinywele vyake vile, vinywele vile ba. Yaani yule kama ukokwa.
sasa mwenzie ndio vile vinywele ndio vinavuta moyo wa yule binti, ndio vinauvuta moyo vile vinabomoa kabisa.
Mtoto analana yule anachukua.
Wewe kilo kivaa nguo gani nono umevaa blouse, unaona
Yaani hauna mimi nifuge nini?
tatizo lako ni wewe, wewe ndio tatizo. Wenzako wanafuga rasta peupe, wewe unafuga rasta mahali ambapo watu hawaoni, eh?
Haoni sehemu gani? Odi.
Nishapoa.
Naona unachemka hapo. Au vipi?
Sasa hizi.
Anakusalimia shemeji yako.
Salama. Za kwako?
Ah, salama.
Hebu dogo nikupe kampani.
Kama unafukia nyasi.
Eh?
Wewe unafukia nyasi?
Na unajua siko vizuri ndio maana. Wewe si unajua mimi kwa kupiga jembe. Wewe mwenyewe unanijua.
Yes.
Eh bwana wewe. Nishike basi.
Ah.
Eh?
Naona nichelewesha kazi zangu. Na hapo umeshafikia tayari nyasi.
Eh?
Eh?
Mawazo mwenzako. Yaani sasa hivi siko vizuri kabisa, kichwa kinaniuma, moyo unaenda mbio. Yaani hapa sielewi kabisa.
Sasa kumefuata nini kama una mawazo, kichwa kinauma, moyo unaenda mbio? Uko hapa hospitali? Sio ndio hospitali.
Ndio kusema hivyo leo kweli.
Unajua kazi yangu inadolola yani.
Eh?
Yaani ukiangalia nimetoka hivi, nimekuja hivi, nilikuwa sina hata mazungumzo na mtu. Kuja wewe tu nimeishi hapa na panazidi.
Nisamee mimi. Mimi kwa kweli nakupenda sana. Yaani kukukwepa wewe siwezi. Nani mweupe kijiji hichi? Yaani mimi nilichopendezewa weupe wako tu. Kijiji kizima hapa mweupe ni wewe tu. Yaani mtu akiangalia, yaani ukimwelezea huyu mwe anasema a. Huyu kama si Tanga, Moshi, Arusha wapi? Maki Wahehe bwana. Yaani wao. Yaani wale wa Afrika haswa, yaani wa Afrika. Maana rangi ile rangi ya Kiafrika hasa Wahehe. Lakini wewe yaani unaonekana kama Muitalia. Sasa hapo ndo unapoteseka mimi.
Umemaliza?
Naomba unisamehe.
Akusamee nini?
Utaniua.
Akusamee nini?
Eh.
Nilikwambia niliyemwona pale nani? Kwenye bichi bahari, si mnaitani kwenye bichi pale.
Ndio umbea wako unashindwa kuzungumza ati bichi bahari. Bichi bahari wapi? Kuna bichi bahari huko?
Si mlikuwa pale, mlikuwa mna kwenye bichi pale.
Umbea wewe ulokuleta hapa. Wewe ndio unagombanishaga watu wewe.
Sinatoka Mbeya.
Hata kama unatoka Mbeya, wewe ndio mgombanishi wewe.
Lakini sasa wewe ulikuwa unafanya nini pale?
Uliniona? Uliniona?
Nimekuona.
Senga,
Umbea tu umekuleta, uliniona?
Nimekuona.
Uliniona wapi? Uliniona?
Senga, samahani, samahani, naomba samahani, nakuomba mimi.
Wewe hujamuona?
Samahani.
Ah, wewe hujamuona? Samahani nini umemuona?
Mimi nimemuona pale sawa, nimekuona.
Hujamuona? Wewe hujamuona?
Hata mimi
Na kama uliniona?
Una kitu gani sasa unakaa kimya?
nimekuona.
Huyu fisadi.
Kama uliniona unafuata nini?
Huyu fisadi wa mapenzi.
Na wewe umbea, mimi fisadi mimi.
Senga basi taratibu, Senga taratibu.
Umbea tu.
Taratibu.
Haya, na wewe kama uliniona?
Mimi nimekuona kweli. Sasa kwa macho yangu haya mawili. Yule sharubaro yule mwenye nywele za kipilipili, si nywele kasokota zikafanyaje yule kama anatoka Jamaika yule.
Wewe unabembeleza mtu wenyewe mama huruma.
Sio anavuta bange yule, sio anavuta unga yule. Nimemuona kabisa. Alafu kibaya zaidi akakufanya, yani akakufanya kitendo ambacho mara akakushika akakufanya ngoja nikujaribia alivyokufanya.
Taki kunijaribia. Na kama uliniona hapo unafuata nini?
Eh?
Unafuata nini hapa? Si uliniona unafuata nini?
Najirudi moyo wangu, najirudi kwamba sitaki kuendeleza mambo. Huyu alikuwa najua alikuwa shetani tu.
Shetani eh? Kila siku asingiziwage shetani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe
Kwa hiyo ulikuwa wewe alafu unasema alikuwa shetani. Shetani wapi?
mimi ningejua aliniponza huyu rafiki yangu.
Aha, si ulipenda kusikia watu.
Kunibebelea kunileta pale mwenyewe kwa sitaki kuona vitu kama vile. Yeye anakuja.
Kwa mimi ndiye amekuponza, si ndio?
Bora usingenichukua sasa pale. Kunileta pale na kuja kuona, unajua kuona bwana, unaweza ukajiua mtu.
Hivi samani.
Yaani
Samani. Wewe siku zingine ambazo tunakuja kula kwake. Na tunakujaga kula kwake chakula.
Kula nitakosaje kula kwa mpenzi wangu mwenyewe anipikiaga. Na kupika anajua.
Ah, basi. Sasa hilo limbwata la siku moja moja kuja kula imefika hatua hiyo. Je, ukikaa wiki moja tu umemuoa inakuwaje?
hilo limbwata limwekea nani?
Eh?
Kamwekea nani limbwata?
Wewe nisikize mimi huyu, nisikize mimi huyu rafiki yangu lakini
Hapo huyu mbea kweli huyu. Yaani wewe unashindwa kufuata watu unafuata
Unajua
ana blame
hizi.
Mbeya tu Mtukuyu sawa, ukisema
maneno yake.
Utajua mwenyewe.
Mkera sawa, ukisema Mbozi sawa.
Utajua mwenyewe. Ndio.
Shut up. Leo ndo mwisho nini? Unasemaje?
Shikamoo.
Shikamoo na mamkia nani?
Nani namamkia shikamo? Umeona tuna shida ya shikamo sisi. Tunamkiwa shikamo 100 kwa siku. Wewe kijana, umeona shikamoo ndo kitu cha maana sana cha kuweza watu kujisifu kwamba tumeheshimika.
Sasa mzee, mbona siwaelewi mnaongea nini?
Leo utatuelewa.
Utatuelewa leo.
Leo.
Kosa langu kubwa nini sasa? Mimi nawasalimieni hamtaki kunijibu.
Wewe hujui? Wewe hujui?
Sasa mzee wangu ningekuwa mimi najua nisinge. Ina maana ningeongea kitu ambacho
Rudi nyuma. Njia imefungwa, kuna beria.
Unasikia? Usituletee utani. Sisi kutuletea utani huna nafasi. Tena kwa hali yako chague hesabu mwenyewe. Sawa?
unajua wazee wangu hebu acheni utani.
Unacheka, unacheka, unacheka.
Unajua siwaelewi. Unaelewa?
Ongeza kucheka uone. Cheka tena uone.
Unatusanya?
Mimi nacheka. Kwa sababu sielewi.
Unacheka tena? Unacheka tena?
Sielewi ni nini tatizo, eh?
Utaelewa tu baba, utaelewa.
Hutaki kutuelewa eh? Si
Utaelewa.
Kwa utani wenu nyinyi mnaniletea mimi, si ndio?
ndio huyu si ndio anajifanya masarubaru?
Utaelewa tu wewe. Wewe kijana unajifanya wewe na
Anajifanya masarubaru.
Mzee.
utaelewa tu. Utaelewa tu.
Sikilizeni. Naombeni, sikiliza.
Na usiniite mzee. Kwanza ninaongezea machungu, nani mzee?
Naomba uniache niende nikaendelee na shughuli.
Sasa utajua mwaka huu.
Sasa sikilizeni.
Utajua mwaka huu kosa lako nakuuliza. Utajua kosa lako.
Hebu naombeni mimi niende.
Mimi nakwambia tena chague hesabu mwenyewe.
Unajua sikiliza.
Sawa?
Sikilizeni naombeni. Mimi kuna mtu namwahi, naombeni mniache niende. Si tumeelewana?
Aha, uko unatutishia.
Hivi nyinyi mnataka nini?
Eh?
Unataka nini? Vua maani mpaka macho yako vua. Lakini nakwambia utaona moto. Kwa sababu tusimiane, watu ndio unaheshima kabisa.
Mzee.
Wewe unavunja ndoa za watu mpaka nyumba za watu, mimi na haja meno yako.
Wewe unachotaka nini?
Haya majino yako na mijiti yako kwenye meno na.
Unachotaka nini zaidi?
Mimi nachotaka mimi.
Mimi nilikuwa namsindikiza tu yeye mwenyewe, nilikuwa namsindikiza.
Wewe mtoto wewe
Naombeni muangalie sana.
uniheshimu.
Naomba uniache. Umenielewa mzee? Na sihitaji urudie tena. Si tumeelewana?
Sio kidole, unasikia?
Nadhani mnifahamu vizuri.
Sasa kwa hiyo wewe unataka kujifanya wewe unajua sana hivi, eh?
Sio kwamba najua sana hivi. Ndio hiyo.
Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, kama unajua hivi utaonana na vitu vinaitwa ndumba.
Ndio unanitishia mimi wewe?
Sasa nakwambia hivi.
Mimi mzee wangu ni mzaliwa wa hapa, naomba uelewe. Halafu wewe ni wakuja tu.
Mzaliwa hapa. Mimi wakuja mimi. Mzima mzima wakuja.
Wewe wakuja. Wewe wakuja.
Unajua milima ile?
Milima ya nini wewe?
Nitakwenda kukuombea kule milima ile alafu utajua wewe.
Naiona kila siku.
Onyesha sasa nakuonyesha mimi.
Ukanitishia. Wewe kwanza hapo wewe ni wakuja. Naomba uelewe kwanza. Wewe ni wakuja. Si tumeelewana?
Nani wakuja? Nani wakuja?
Mimi mzee wangu ni mzaliwa wa hapa.
Nani wakuja? Nani wakuja nakuuliza nani wakuja?
Wewe.
Nani wakuja? Nani wakuja? Nakwambia nani wakuja? Unamjibu mtoto wewe? Wewe mtoto wewe?
Mbona naondoka? Mbona naondoka?
Sasa mnasemaje ni rudi?
Tuseme nini? Ndio tukwambia kwamba tusikofishane, unasikia? Simama huko. Simama nakwambia.
Huyo kaone. Kaone.
Kenge mkubwa wewe. Wewe kenge kweli kweli wewe. Sisi natufahamu ndo wazee wa hapa.
Kaone hicho.
Alafu leo usiongee chochote.
Tukiomba kule wewe utaporomoka meno yote. Tukiomba kule milimani. Wewe mtoto wewe.
Tena nani ndani kwa ndani.
Mtoto una lolote unanipita kwa ndani nje mwembamba kabisa una lolote. Unakula sijui nini uko kwenu huko. Huko sijui ulikotoka huko. Kenge mkubwa wewe. Nyani wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe angalia sana wewe. Wewe unajifanya wewe ndio unajua sana dunia hii ya leo.
Tena wewe umechelewesha kupandisha munkari sasa.
Unakuja kweli? Sio anakuja kweli mtoto. Sio anacheka na mambo yako. Si wewe anakuja?
Wewe si umekutwa na nini?
Kama nilivyokuambia, nadhani tokea kipindi chetu kuachana chuo, nikarudi nyumbani, ndio maisha.
Ya, nakumbuka uliniaga unaenda kijijini. Then from there unipigia simu, no call, no message, no what. Nikasema what happened na simu yako haipatikani.
Simu yangu mimi ilipotea. Na ikawa siwezi kufanya njia yoyote kuwasiliana na wewe.
Okay. Kama simu yako ilipotea, mbona ulipokuja huku sinitafuta?
Nilipofika hapa nikapigia simu ikawa haipatikani.
Ya, nilibadilisha laini yangu iliharibika nikaitupa nikanunua laini nyingine. Na sasa hivi uko wapi?
Usia, ni story ndefu sana. Sasa kuna mtu mmoja kanihifadhi hapo sehemu moja inaitwa
Una simu? Okay. Mimi hapa na simu. Mimi huwa situmii sana. Chukua hii. Ya.
Kwa nini unipe simu ambayo unaitumia?
Nakupa kwa sababu nataka kuonana na wewe. Yaani unipigie, yaani mimi nitakupigia, wewe usinipigie, mimi nitakupigia. Hii hapa namba yangu inaishia 600. Nitakupigia, yaani ukiona tu namba inaishia 600 usipokee, mimi nitakupigia mimi mwenyewe, nikutafute tuonane. Kaka. Halo kaka. Ule mzigo wangu naomba nifungie. Nakuja, ngoja nikachukue gari. Twende basi.
Unajua bora kitu kifanyike kwa vitendo. Unaona? Tunaposema tu kwa maneno, mtu nasema kuelewi, unasema kuelewi. Hiyo shughuli unayoifanya my friend ya kuwinda, kwanza ina hasara zake. Unaangamiza misitu, kafika unafyeka fyeka mara uchome moto, mara unahangaika na swala na nini, wanyama wahifadhi.
Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. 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 Ino ni yako mimi nifunge mwaka huu.
Sio hivyo bwana. Mimi nachotaka tubadilike. Ndio maana nimeleta hiki moja kwa moja. Nini? Pilau, sio pilau. Pilau. Ili kilimo kiende kama inavyopaswa. Baadaye tunanunua trekta. Na alafu tupate mazao.
Usishike huko, usishike. Usishike nakwambia.
Naomba nisamehe kwa yote yaliyotokea Pembe.
Usinishike, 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 usinishike. Nani kakuruhusu uingie nyumba hii?
Lakini makasirika kweli.
Nisamehe Pembe. Sirudii tena Pembe. Naomba tuwe kama zamani.
Kama samani ya lini? Samani ipi? Samani si ndio ulipoleta mfurugo wewe? Hiyo samani. Eh? Samani ndio ulipoharibu. Umefuka ndege.
Usinifuate fuate kabisa, nakwambia kabisa usinifuate fuate kabisa. Usinifuate fuate.
Nisamehe Pembe, sirudii tena.
Wewe ni shalbalo wako bwana. Ni shalbalo.
Uwe kama samani. Samani. Samani si ndio ulipoharibu samani wewe? Uliharibu samani wewe. Mlikuwa mwanamke bwana hatari. Huyu hafai huyu.
Basi sasa mtoto wako sasa usifikie hapo sasa.
Huyu bwana hafai. Kama ni takataka ni kuchoma. Hafai. Ili wana liweke. Mimi akili yangu haina akili saizi. Mimi watu hivi napiga vita sana. Eh? Bwana tutaongea baadaye, hata hamna appetite hamna.
Pembe, nisamehe Pembe.
Swala letu tunalipa.
Sio nikusamee, mimi nimekasirika sana.
Kama mimi sikusamehi kabisa mimi. Tena nina hasira na ghadhabu. Umenisumbua sana samahani. Usumbufu sipendi.
Unapoenda mwenyewe kuliko mimi sasa.
Aha. Sipenda nafasi.
Umetumwa.
Sijatumwa Pembe. Nimekuja kuomba msamaha Pembe wangu, nisamehe.
Umetumwa.
Sikaja mwenyewe.
Umetumwa. Una siku ya ngapi wewe? Sija eh? Wewe umekaa siku ya ngapi leo?
Ni peace. Sorry.
Tuheshimiane, unasikia?
Mimi naingiza bora niondoke,
Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Tuheshimiane.
muendelee na mangojera yenu ambayo hayana afya. Kwani mtu akuongea na kudiskasi na kuweka bunge hapa? Nipishe sasa tuweke bana, mimi niondoke zangu. Bana. Mimi nifikiri mwanaume, nifikiri.
Kwa nini nakuuliza wewe? Kwa nini ukanimdhalilisha? Mpaka leo natukanika mimi kwa Senga. Tunagombana tangu siku ile, tunagombana na Senga mpaka leo. Sababu ya wewe.
Ndio nakwambia nisamee, sirudii tena kosa.
Nikusamee wewe, nikusamee kwa lipi na hebu sogea kwanza nikuone vizuri. Hivi wewe kweli una akili zako zilizoenea wewe? Eh?
Hivi kweli una kasabu kweli? Pembe, una kasabu kweli?
Bwana.
Kama una sasa pea nikupe za kwangu kasabu. Maana kama gari linatembea na tairi nne na asipea na kwepo.
Nishakwambia. Mimi nakuhusu kama shemeji yako, sababu usiwe kama na
Haupo wewe, mimi namhudumia. Sasa hatufai.
mimi nimkomesha.
Mkomeshe.
Mimi yani nitamkomesha hata
Sasa hiyo unataka kumpa ni Panado. Mimi natoa antibiotic. Haya.
Bwana niache bwana.
Nasema nyumbani, nyumbani.
wewe Senga wewe eh? Nasema nyumba.
Niache kwa sababu ndio ulitoka niache bwana. Wewe vipi?
Unamkataa nani?
Wewe sitaki bwana niache.
Ningekukaba tu. Nyumbani, nyumbani.
Mtu kishajirudia anaendelea tu. Huwa anachanganya na fitina. Sasa Senga bwana Senga. Huyo alikuwa shetani.
Ya, nimewaita, nimeamua kuwa na kikao na nyie jioni hii leo.
Sasa.
Boris, unajua kwamba nilikuwa ninakuchukia sana. Nilikuwa sitaki kukuona hata usoni kwako. Sitaki kabisa kukuona. Lakini hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya mahusiano yako yasiyofaa uliyokuwa nayo na binti yangu. Sasa lakini kwa kuwa mmesoma chuo pamoja, mmemaliza pamoja, na sasa mmekuwa watu wazima, sina mpango wa kuwaingilia tena katika mahusiano yenu. Sijalipenda tabasamu lako. Nimeambiwa kwamba Boris, utendaji wako wa kazi hivi sasa ni mzuri sana.
Sana tu.
Naongea na Boris. Na aliyeniambia si mwingine bali ni huyu. Sasa isije kuwa anafanya hivyo ili kukuweka karibu na familia yangu. La hasha.
Sasa mzee.
Kama mnavyojua kwamba kampuni yangu hivi sasa imetanuka sana.
Ndio.
Imetanuka sana na nina mpango wa kufungua tawi jingine. Sasa Boris, nitakukabidhi uwe msimamizi wa hilo tawi.
Sasa.
Lakini nikuhakikishie hizi mali nilizochuma nimezipata kwa tabu sana sana.
Labda sasa. Sasa mzee, labda nikukatishe kidogo na kuweza kufahamu kwamba mimi naomba
Sawa, swala la kumwamini mtu mimi kwangu huwa halipo. Swala la kumwamini mtu mimi kwangu huwa halipo. Na ndio maana nakueleza kwamba nimechuma hizi mali kwa tabu na siko tayari kupoteza hata shilingi moja kwenye mali yangu. Kwa hivyo kitakachokufanya wewe uendelee kuwa katika kampuni yangu ni utendaji wako mzuri wa kazi basi. Vinginevyo tutakuwa tofauti.
Sasa
Vinginevyo nitakuondoa kwenye kampuni, sitojali kwamba umekuwa ni mtu wa karibu. Lakini cha msingi kwamba kama nilivyosisitiza kwamba
tuheshimiane. Sio ni kwamba
Nione ufanisi na hayo mambo yenu kama nilivyoahidi, kama mzee wenu sitoyaingilia.
Baba, tunashukuru sana.
Sijali binti yangu, nakupenda sana. Napenda uwe na furaha muda wote. Haya, cheers.